Jamani, wanatufuata. Jamani, wananifuata mimi, mshahara wangu nakatwa bila sababu. Mshahara wangu nakatwa, mtendaji. Mshahara wangu nakatwa hivi na watu wezi. Mshahara wa mwalimu nakatwa, alafu wanatetewa. Kandamiza watumishi, hakuna aliyozuiwa. Hakuna aliyozuiwa. Nina haki ya kuongea. Nina haki ya kuongea. Wewe tena wewe ndiye tuzuia, wewe alikuwa anatuzuia. Huyu alikuwa anatuzuia. Huyu huwezekana mtoboi. Huyu kama si watumishi wa Tanzania tumekuja tuambie twende Malawi. Usiingilie hili. Tuambie.
Asante mwandishi wa habari, mimi ni Mwalimu Yoda Karonge, mwenyekiti wa CHAKUWATA wilaya Ileje. Tulileta fomu za kujiondoa CWT kwenda chama cha CHAKUWATA toka mwezi wa 7. Kwa hiyo kulikuwa na mazungumzo ya muda mrefu, lakini shida ilikuwa chama cha CWT ileta pingamizi tusijiondoe kwenye chama cha CWT. Kwa hiyo mgogoro ndio ulikuwepo hapo. Ya CWT imeandika na iliandika hata pingamizi kuleta halmashauri. Kwa hiyo pingamizi ilitoka chama cha CWT ndio ilikuwa inaleta shida, lakini ndio tukapata leo suluhisho. Maana waliwahi tukalisha meza moja, tuliweka maridhiano, lakini wao hawako tayari kutekeleza yale maridhiano, na wanasheria walilisimamia, na tuliwahi itwa pande zote mbili tukaweka maridhiano, lakini bado wao wanakataa kupokea nakala zile. Kwa hiyo wametushauri kwamba tupeleke posta kwa EMS.
Ni idadi ya walimu wangapi ambao
Ambao walijaza fomu awali walikuwa 170, sasa hivi watakuwa wanakuja kwa awamu. Kuanzia Jumatatu walimu watakuwa wanakuja kujitoa wao wenyewe akibeba fomu yake.
Kwa majina naitwa Lea Mesha Kimasaba, ni mwalimu na ni mwanachama ambaye anahitaji kujitoa kutoka CWT kuingia CHAKUWAWATA. Sababu leo inayopelekea kujitoa baada ya kuona makato yanazidi kupanda. Kila ukipanda daraja na wenyewe wanapanda, hawana constant makato. Ugumu ulipo inaonekana CWT wana maslahi pale. Kwa hiyo it means wanaona walimu wakijitoa kuna mapato ambayo yanapungua kwenye mishahara yao. Kwa hiyo mimi ndo nahisi ugumu ulipo hapo.
Sasa leo mmekuja halmashauri kudai kwenu. Ni kwa nini msingeenda CWT?
Kuja kwa mkurugenzi, kwa sababu mkurugenzi yeye ndio anahusika na mshahara wangu. Kwa hiyo nilivyokuja kwa mkurugenzi, mkurugenzi ndio ana mandate ya kuingia kwenye mshahara wangu, either aingize makato haya au aache makato haya.
Naitwa Herman Njeje, niko hapa kwa maana nimekaimu ofisi ya mkurugenzi Ileje. Ni kweli mimi asubuhi ya leo nimepokea taarifa ya kuwepo kwa walimu wakiwa wanataka kukutana na mimi kama mkurugenzi. Wameniambia walimu wako 172 na wanasema wapo wanachama wengine, lakini listi ya muhtasari ambao tumeushuhudia kulingana na taarifa ya mwanasheria na pia na afisa utumishi ni 172, wakiwa na hoja ya juu ya kutoka kwenye chama cha CWT na kuingia kwa chama hiki ambacho wanaita Kuhawata nadhani chama kipya, kwa maana kwamba wanataka kujitoa kule. Niliwahitaji tuwe na mazungumzo na pengine tujiridhishe kwa baadhi ya mambo ya msingi yanayoruhusu watu kujitoa kwenye chama. Na kwa sababu walikuwa na mwendelezo wa mazungumzo na viongozi na pengine walifika kwenye ofisi ya mkurugenzi, bali nilikuwa na afisa utumishi, nilikuwa na wanasheria wawili, nilikuwa na wakuu wa idara wa sehemu husika hususan ya walimu shule ya msingi na sekondari. Kwa hiyo nikalazimika kwanza nikutane nione kipi ambacho kilikuwa kimejadiliwa kwa kipindi walipokutana nao, lakini pengine nini adhima yao, walikuwa na interest yao. Lakini ikaonekana hoja kubwa ni kuona kwamba wamewasilisha maombi yao katika hatua mbalimbali, lakini ikaonekana pia hajafikia mwafaka. Kuna mambo kadhaa ambayo yajadiliwe ambayo ilikuwa ya msingi ni pamoja na kuwasilishaji wa fomu zile ambazo za kujitoa. Kwa kushirikisha mwanasheria pamoja na afisa utumishi, kulikuwa na baadhi ya mapungufu ambao kulingana walivyoeleza zilionekana yalijitokeza, na tukahojiana kwa sababu ilikuwa ni mjadala wa kushirikisha ili kuona wapi pana mapungufu, ili kuhakikisha kwamba kama stahili yao, kwa sababu ni mjibu wa sheria inaruhusu watu kuweza kujiunga kwenye chama, basi wafuate taratibu za kawaida. Ninachoweza nikasema mimi baada ya mjadala mrefu ambao unaonyesha concern yao kutaka kuondoka huko, tumejaribu kuelekeza kwamba procedure na marekebisho madogo yalikuwa yanafanyika kwenye form yafanyiwe kazi ambayo nafikiri wataifanya leo, lakini pia hatua ya sasa ya kuendelea kwenda kujitoa ambayo inaenda sambamba na suala la kumshirikisha afisa utumishi, kwa sababu atakuwa na form ambayo ina evidence kama supportive document litafanyika. Na naweza nikasema kwa ufupi, sisi tumeona kwa sura hiyo, na kwa sababu ni watu wana haki zao, wana taratibu zao, Basi yale mapungufu ambayo watakutana katika wasema wale wanachama wa awali ambao ni CWT ambao ndio chama chao ilikuwa kwenye huko awali, basi itafikia mahali ambapo pengine inabidi pia wakubaliane kwa utaratibu ambao utakuwa nje hapo.
Majina yangu naitwa Mwalimu Oswald Mlabwa, ni mwenyekiti chama cha walimu mkoa wa Songwe. Ni msemaji wa mkoa. Mpaka sasa hivi sina malalamiko yote kwamba labda kuna shida kwenye kujitoa. Lakini nimepata tu tatizo kwenye wilaya mbalimbali, walimu wakicomplain kwamba hawezi kukatwa agency shop. Ndio maana nilikuwa nataka tafsiri ya kwa nini anachangia agency shop. Kama kuna mahali kuna mess up, labda kuna kitu kimetokea sivyo ndivyo, labda tutakaa tuangalie nini, lakini sidhani kama kuna shida sana. Kwa sababu sheria imekupa uhuru. Hata mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa mkoa naweza nikaamua labda ni design nafasi nikajitoa wanachama, lakini nitaendelea kuchangia agency shop kwenye chama changu, maendeleo kwa chama kingine ambacho nafanya kazi yao. Wito wangu, nitoe wito sasa kwa walimu wote mkoani Songwe waendelee kuheshimu kwamba chama cha walimu kipo na kipo kinawatetea. Hata wale ambao wanadhani kwamba hawaliziki na nani, kama ipo tofauti yetu kati ya chama, warudi tukae kwenye meza ya mazungumzo kama ambavyo walinialika juzi Ileje, nikawafanyia ufafanuzi mzuri sana, tena ufafanuzi wake, na nikiamini kwamba bado ni wanachama ambao wako kwangu na bado nawatetea vizuri kama chama cha walimu ambacho niko nakitumikia kwa sasa.